Mtu anayetumia prepaid sio rahisi kwanza akaunti yake kuikuta ina madeni ya ajabu ajabu, kwa sababu utalipia kiasi ambacho utakitumia kwenye matangazo yako. Lakini pia kama unatumia prepaid ni kwamba wewe utalipa gharama ya muda huo, yani hakuna makato makato mengine mengine ambayo utatakiwa kuyalipa, tofauti na mtu ambaye anatumia postpaid. Postpaid kuna muda unaweza kukuta tangazo lako liliendelea and then likaendelea kukuwekea mpaka madeni ambayo pengine unakuja kuanza kuingia gharama ambazo hazitakiwi, gharama ambazo hazina msingi wowote. Vile vile postpaid inakupa wewe dola ambayo unainunua kwa gharama ya juu sana. Kuna muda huyu wa postpaid anaweza akalipia dola moja akaichukua kwa 2600 pamoja na makato yote ya kuhamisha hiyo pesa yake kutoka labda M-Pesa kuipeleka kwenye akaunti yake ya matangazo. Lakini kama unatumia postpaid, unapokuja kulipa deni lako unaweza ukakuta dola moja unaichukua kwa zaidi ya shilingi 3000. Even huyu ambaye alilipia kwa prepaid alichukua kwa 2600, lakini wewe utakuja kulipia hiyo 3000 na kidogo kwa dola hiyo hiyo.